Hi guys, hi guys, hi guys. Good morning, good afternoon, good evening. How are you doing, our beautiful viewers, our amazing people, our good family, our loves? How are you doing today? I hope naendelea fiti. My good name is Emma Njeru, ama ukipenda CEO Emma. And we are back again. Besides me, mnaona tuko na Mr. Mras.
You have Leon Cyprian here. Yeah, you have Leon Cyprian.
And our guest is still here. Welcome.
Mr. Mark, Mr. International Top Series sent from heaven, Mr. Subscribe stroke subscribe.
Hey, Lord Jesus. Okay, na mimi kwa majina naitwa Emily Njeru, nimetokea kule upande wa Meru na niko na taarifa za hapa na hapa za haraka haraka. Kwa hiyo mahali tulikuwa tumefikia, nataka tuendeleshe hapo. Ndio nilikuwa nakuuliza anje Mark, ile mambo yako ya kuenda kule kupambana na zile mangosti zile ni challenges, hata na challenges ni kitu gani yenye ushaiona huko ikakumbamba hiyo wakati, kitu ushaiona ikakunice mpaka kwanza ukacheka ama kwanza ukashangaa, yani ukafurahia tu ukashangaa, wa kumbe hata huku kuna kuanga na hizi mambo mingi fani fani hivyo.
Actually, we face a lot of challenges tukienda ku deal na hizi mambo na hizi spirits ambayo ni kuna the good spirits na kuna the bad spirits, na there are a lot of challenges zenye tuna face pale na kuna zenye hadi zinaweza kufanya hata wewe usilale.
Okay, sisi tunataka kujua sana sana zenye zina happening behind the cameras because I know it's not all the time that the cameras are on.
Behind the camera hata usitaki jua. Yani usitaki jua.
Hizo, unaona hizo sasa? Unaona hizo sasa?
Ehe.
Hizo ndo tunataka jua.
Yeah.
Au hizo ndo tunataka
Hizo ni moto hizo. Hizo hata
Hizo ndo tunataka kujua. Hizi zingine tunajua, tutaangalia wenye hatujui, una get? Yeah.
Hapo kwa msitu kuna kwanga na challenges zenye off the camera inakwanga ni vitu zenye like for security purposes za nini za YouTube. Unaona?
Unashindwa kuweka pale.
Ya huwezi weka.
Zile restrictions whatever.
Yeah, there are restrictions that zina nini pale.
I get it. Now, hizo zenye ziko restricted ndizo sisi tunataka kujua.
Zenye ziko restricted ni vitu zingine ni terrible.
Sasa
Yani zenye we don't show them ni vitu zingine terrible kwa sababu For instance, kuna siku tuliingia kwa msitu, we were attending to a certain mission ambayo ndio tunaendelea nayo and tulipoingia katika pilika pilika za ku move to the exact area that we were tulikuwa tunaelekea hapo.
sasa hadithia.
So tulikuwa tunaenda tukasikia manduru. So wakati tunasikia manduru we wondered, ai, kumbe huku kuna mtu anarepiwa ama ni nini? Unaona? Tukasema by the way, since tunakuwa katika hii harakati, then we can rush there before tuende mahali tunafaa tuende.
Kwanza
Kuna mambo mengi nafanyika hii dunia, mostly wasichana, unajua mambo na rape nini, unaona? Wacha tuende tu rescue ule kwanza.
Kweli.
So we were moving to that direction, unaona? So when we got closer, ile sauti ilikuwa inalia kama mwanamke, unaona? Kasema basi sasa leo mtu yani ameteka mwanamke amemleta kwa hii msitu kumfanyia kumrape, unajua tushabeba mamawe, natembeanga na silaha, tushatoa, unaona? So believe me not, the moment tulifika karibu na hiyo nini, hiyo msitu, tulipofungua matawi, yani umeshaanza kucheka.
Yaani mlango inafunguliwa
Unajua msitu inakuwa na matawi mingi. Like the moment tulifungua, believe me not, nyoka ilikuwa inatoa hiyo sauti. What was happening? Mtu alikuwa analala na hiyo nyoka. You can imagine. Na ni nyoka, si ati nikisema nyoka tunadhani ka kitu kadogo. Unaona?
Okay, sijaijua. Sorry to use the wrong language but sijaijua kasusu ya nyoka inakuanga wapi.
Hata mimi hiyo ndio siku niliona nyoka imekunjwa mpaka inapiga mayowe.
Tafadhali educate us. Na sio kwa ubaya.
Like,
Unajua I'm just wondering now.
Nyoka.
Unajua it was something that we were so terrified.
Like unajua hujaiona kitu kama hiyo. Na mtu ameichapa miti to a point whereby nyoka inatoa sauti kama ya Ya dem.
Ya dem.
And unajua nyoka hizi, nyoka kubwa, when zinaenda hunting, zinatoanga sauti ya mtoto. Wewe unadhania ni mtoto, unaenda pale, hapo ndo inakuteka, inakumeza. So hii inapigwa miti, unaona? Kwa sababu the guy mwenye alikuwa na attend kwa hiyo nyoka ni ritualist, wale unasikianga for you to cleanse, tuseme kama amefanya, ameua, amefanya nini, so yeye anafikiria akikam kwa hiyo nyoka atakuwa amejicleanse completely. Unaona? So hii nyoka ni kitu yeye akikuja, ile nyoka ishamjua. Ni kama yeye anafika, nyoka inajileta.
Wanajuana.
Ni kama wanajuana, unaona? So yeye alikuwa anajicleanse. Like tulishindwa tumuattack,
Eh, Achana tu na yeye, mimi nikiweza.
tufanye nini? Eh? Unaona?
Unajua mbuzi, ng'ombe, punda, kondoo, hata wewe kama hiyo yako ya chura, unaona? Hizo ni vitu reasonable.
Wewe, chura ni reasonable?
Nishaienda kuona.
Wewe, hata chura ni reasonable bana, nyoka.
Chura.
Kwanza nyoka kubwa, how do you even hold it?
Mimi nakumbuka mimi nyoka nishaiona kubwa, sawa.
How do you even
Nilionaga tu nilikuwa class 5, sawa. Nyoka ilikuwa ni kubwa hivi, alafu imeishi kumeza mbuzi za wenyewe kwa kijiji. Sasa dakika ya mwisho watu wa kijiji waliita zenye imemeza mbuzi mbi.
Mbili.
Sasa unaona haina nguvu sasa. Sasa ni mashoka. Unaelewa? Sasa kidogo after nyoka ishakufa ndo wanaanza kusema ati wangeenda wauze nini, wangeuza ka belt hiyo mshipi nini sijui. Sasa na washai katakata, wameharibu mshipi.
Ishakatakata. Hiyo inatengeneza tu kiatu moja juu ishakatwa katwa. Unaona?
Nyoka.
Yeah, si ngozi ya
Hiyo ngozi ya nyoka.
Belt ya nyoka.
Kwani zile leather belt unavaa nini?
Ah, we cheki.
Unavaa nyoka.
Uzuri sivaangi belt.
Aya.
Nafunga aje nyoka kwa kiuno yangu?
Yeah. Unaona, so we come across a lot of difficulties zenye unaona challenge kama you can imagine uone kitu kama hiyo usiku utalala?
Hawezi lala.
Huwezi lala, unaona? We spend a lot of sleepless nights kwa sababu the encounters zenye tunapata, unaona?
Kweli.
Unapata mbuzi inaongea. Unaona, inaongea.
Ai.
Unasikia tu bro ni aje.
And mark you, kuna mtu hapa amekaa hapa sasa, ah, hii ni uongo, huyu anasema vitu gani?
Si mtu. Mimi sema tu mimi, hata kusema mtu, sema tu Emo umekaa tu hapo.
Si mimi.
Eh, sasa hii ndio uongo.
Si mimi nimesikia hadi Malindi paka zinaongea. Nasikia unapiga hivi paka, unasikia "Aya, wanipigia nini?"
Jamani.
Anyacheni bana hizi stories zenu za
Unaona, like okay, when I was young nilikuwa naambiwa hizo vitu, but napinga sana, hizi ni vitu za uongo. Hakuna
Hey, now that I am young, let me continue thinking ni uongo.
Yani, okay,
Jesus.
It is not a lie. It is not a lie at all, kwa sababu the moment yenye utakutana nayo na useme ndio hii, unaona, hapo ndio utajua kweli mambo inafanyika. Wewe ushaona maiti ikiongea?
Eh?
Ushaona maiti ikiongea?
Maiti itaongea aje?
Unaona?
Wewe ushaiona?
Haya, mi sijaona maiti ikiongea, lakini hujaisikia eh?
Na ulikuwa unataka kusema
Ule msee alikuwa anachunga maiti ametoroka, ameacha kazi.
Kwa nini anaacha kazi?
Si maiti ilifufuka?
Yeah.
Ni wawili.
Maiti ilifufuka.
That's it. It seems wewe hujakutana na mambo mengi. Wewe unasikianga tu kitu tu, unasikianga tu, ah, ni maiti. Hii maiti tumeigeuza hivi juu ilikuwa inakataa kuenda. Hii maiti sijui ilikuwa inalia kwa sababu imekufa wakati muda si wake. Wewe umesikia tu, si ndio?
Those things happen.
Haya, maiti iliangusha hadi gari yenye mnaenda kuizika nayo.
Ama mko ndani ya gari, gari imekataa, inaguruma hadi unaona dereva anakanyaga accelerator, gari haitoki. Mnaanza kuambiwa mtoke mmoja mmoja. So the moment ita notice ule mtu alimuua, ndio gari inaanza kumove, anasema basi ni wewe uko na kesi na hii maiti. No. So if Yeah.
Ukishashuka gari.
Ama unapata mmoja anapanda, inagurumishwa, inaenda, inasimama, anaambiwa shuka, huyu anapandishwa, inaenda.
Until mpaka the point whereby ule mwingine ataingizwa, gari haikatai kuenda, atasema basi huyu ndo anafanya gari yenu. Naomba shuka bana, wewe uko na kesi na hii maiti. Toka utuambie nini ulifanya maiti. Unaona?
Hey.
Na akitoka hao wengine wote waingie, gari inaenda vizuri sana. So unaona hizi ni vitu zenye
Si Nigerian movie.
Aya.
Si na hizi Nigeria. Si wewe umeona paka ikiongea?
Eh.
Alafu kwanza inakuja, nipe chakula na isinjaa jamani, kuna omena tatu hapo nirushie.
Cheki, acheni hizi story zimeanza.
Kidogo unaokota coin hivi kwa barabara.
Ona, ona.
Unaona ule moi anakuongelesha.
Awe acha hizo.
Akwambia Akwambia nirudishe chini.
Si jokes. Haya.
Like hizi vitu most people unaona kama wewe huamini until siku utakutana nayo. Na ukikutana nayo sikudanganyi, hautalala.
Kwa hivyo usiokota pesa.
Jehovah Lord, may I never encounter such a thing.
Hata ukiona kobole chini usiokote.
We.
So kama wewe unaogopa, wewe unadhani mimi mwenye nimekuwa hapo, do you think hizi vitu zote nimeona, wewe unadhani naweza lala?
Mimi ni Mkikuyu, sijui kama nitaacha. Okay, what else have you ever seen? Ama ni kitu gani yenye ishaiwahappenia mkiwa mission?
Gorofa inatufuata.
Eh, mko na story mingi za jaba.
Gorofa inatufuata.
Bro, unatumiaga kiombido?
Imagine situmiangi. That's why unaona wengi wanasema huyu ni chizi, huyu ni chizi.
Wallahi wallahi usikii jamani chizi.
Manze shetani hakuna kitu hawezi do. Akiamua kuhunt.
Yaani inafaa nikupeleke, inafaa nipeleke huu session moja, akirudi hapa hata kufunga hivi macho utafunga.
Sasa nimekaa katikati ya machizi wawili. Session ya nini?
Nikupeleke tu
Si ya hizo ma Holy Ghost zenye mnasemanga.
Oga, saa. Relax. Sitaki kwenda mahali.
Sasa upate umepelekwa pali si Holy Ghost. Ni witchcraft ghost. Ama
Huyu jamaa anavuta bangi.
hapana.
Like unajua wewe huwezi
Nini hizo sasa?
Unajua Holy Ghost inasemwangwa kwa nini?
understand.
Juu ile ni ghost takatifu. Sasa unapelekwa kwa ghost yenye si takatifu.
So unaenda kusema evil ghost.
Bas.
Evil ghost.
Yeah. A lot is happening.
Fire you. Bro, what else?
A lot is really happening. A lot is really happening yenye we cannot like expose it kwa sababu pia inaweza tuletea problem.
Achana na huyu.
Tatu hunt.
Unaona, sababu maybe ukionyesha utaanza kutafutwa, like nataka hiyo kitu, nani alikwambia uoneshe hiyo kitu? Nani alikwambia? Because kuna vitu zinafichwa ndio nini happen, ndio binadamu wasipanic.
Okay.
Kweli.
Unaona?
Hii topic hata nimeenda off kichwa. Nauliza aje?
Ushaogopa.
Ashaogopa, ashaingiza baridi.
Najua afadhali useme nipigane vita ya mikono, lakini mambo ya ghost yenyewe hiyo nayo inakuwaga off mbaya sana.
Ai. Una fight. In fact,
Sipendi.
Unajua nyawawa?
No, ni nini tena?
sasa hujajua nyawawa.
Wewe hujajua nyawawa.
What is that?
Zile ghost usiku zinatokeanga kwa mto huko, mnapiga masufuria, hazipendi kelele.
Sawa, inabidi mpige.
So kama hiyo ina happen, wewe unaishi ushago wapi?
Eh, hiyo ina happen.
Ah,
Kwanza unaona
Ama uko nchi gani?
kwetu hakunanga hizo vitu.
ati hakunanga, unajua inafanya aje nyawawa? Inakuja kwa mlango wako inakuita Emma. Ukisema tu ai, wewe watu wenye walikusahau bana.
Mara hiyo hiyo. Like ni tough.
Usicheze.
Mnaweza like hata sisi saa zingine unaenda kuseme tumeenda kama tuseme kwa mfano kama huyu. Maybe kuna kitu it was installed kwake na maybe wachawi ama family members. Tunaenda tunaitoa. Tukiitoa, like there's a time nilitoa ya mmoja akarudi sawa. Do you know siku nikikaa hivi kwa nyumba na watch TV naona shadow tano zimesimama hapo mbele yangu.
What?
Shadow hivi kwa ukuta 1 2 3 hivi. So najiambia ni light. Kwa sababu kuna time light ikikumulika unaweza toa shadow mingi, lakini the position that I am sitting, so sasa hivi nimekaa hapa, unataka kuniambia shadow tano zitasimama pale? Haziwezi simama pale. Unaona? The only shadow yenye nafaa nimulike ni yenye iko nyuma ya, kwa sababu the nini the inaitwa light zinatumulika, so which means our shadow iko nyuma, si ndio? Sasa hizi zilikuwa mbele like tano. Tena zimekaa hapo, unaona tu zinakuangalia. Ukiamka Unajua una move. Kuna venye unaweza move shadow yako na shadow na move na hizo hazi move, zimesimama hapo.
So what did you do?
Sasa si unajua hapo juu umezoea, ukipanic zinafanya kitu zilikuwa zinataka kufanya.
Shikilia hii kitu.
Haya, Uombe vizuri usiku.
Unaona? So ukipanic tu hivi kidogo basi zina take over.
So nisipanic.
Like wewe naye utapanic juu hujazoea. Unajua mimi nishazoea. So utaanza tu kupray hapo usikemee.
Okay, ni kitu gani yenye ishai kubamba? Ukafeel yes.
Kunibamba?
Kwa kufanya mission.
Kwa hii mission.
Achana hizo vitu scary scary.
Every time tuna accomplish a mission yenye tumeanza nayo na tuimalize successfully, ni furaha. Hiyo naye lazima utafurahia kwa sababu umeimaliza despite the challenges, hujakuwa hujaumia, haujakufa, unaona vitu kama hivyo. So when you finish it successfully, lazima utakuwa na furaha.
Ushai feel like ni kama watu wenye mnafanya kazi na wao, okay. Ishaifika place au watu wenye mnafanya kazi na wao ukaona ni kama wameanza kuingiza njevi?
Yeah, along the way wengi wame give up. Along the way wengi wame give up na because whatever we do hailipi, kitu ya kwanza, unaona. So wengine wanafika mahali
Na imagine mimi nikakimbizane na shaito alafu silipwi.
So, so Sometimes nafurahia sana na our family ambayo ni our viewers.
Yenyewe mtu anaweza give up.
Sometimes they do chip in. Unaona, sisi ni watu tunafungia mlango nini, lakini if it's a calling from God, utafanya nini?
Ata provide tu, mara Mungu mwenyewe ata provide tu.
Yeah, Mungu ata provide.
Natengenezanga njia zake.
Because hapa penye tuko ni we are trying to rescue a lot penye wanapotea. Unaona sasa ndio vijana, pressure life, pressure pesa, Illuminati manini.
Kweli.
Yeah. So that is a mission yenye if Mungu amedecide, we cannot go against what God has decided.
Okay. Ushai ume encounter mashaito madem, si ndio wengi?
Wengi sana.
Okay. Kuna shaito ashai kupenda?
Vizuri sana hadi akatokea mbele yangu akiwa uchi.
And then
Yaani hapa hadi ume create space sasa uisikie.
Sasa ilikuwa scary bana. Ile ni real size nasikia hapana.
Unajua
Si ati
hata unaona sasa hivi venye wewe uko hivi.
Haya.
Nataka nipe hiyo story ya shaito, acha
Unaona venye wewe uko hivi. Kuna a mission that we worked on na ilikuwa about the spiritual husband. Sijui kama usha encounter spiritual husband.
Nope.
Na spiritual husband ni you were sleeping and then while sleeping Unafeel mtu analala na wewe.
Someone sleeps with you. Okay.
And the excitement yenye inakuanga ukilala na spiritual husband inakuanga super gorgeous than hata kulala na binadamu. Yake inakuanga ni raha tena. Unaona? So unaona? So such spirit ndio tulikuwa tunapigana nayo tuimalize because it is good that it revealed itself. So unaona pia sisi wanaume unapata kama huyo usiku amelala, anaota analala na msichana, ako very excited. Ukishafanya mambo yako na unastuka, haya, kumbe nilikuwa naota.
Asubuhi unapata maji.
Unapata maji hapo, unaona?
Ilion.
Now hii ina happen kwa dream, si ndio? But for me nili have ku encounter, kukutana nayo sasa ana kwa ana. Unaona? So unajua ni usiku saa 9, lakini najiuliza hapana, niko mavitu ama nini? Kwa sababu nikiingia hapa niliingia saa 2 saa 3. Lakini sikuingia na dem.
Mimi nimekuwa naye.
Huyu ametoka wapi? Sasa unajua the spirit of confusion inakufanyanga una believe ya kwamba ni huyu ni mtu ulikuja na yeye, because hata behave like ni kama mtu akukua, ataleta behavior ni kama mtu alikuwa. Unaona? Sasa atakwambia, oh, so nilikuwa nimeamka nimeenda kukojoa nikaona unalala. So unaona venye anakuongelesha
Enyewe mlikuwa naye.
Enyewe una believe enyewe nilikuwa naye. Labda nilikuwa drugged kwa chakula, kitu kama hiyo, unaona. So wewe utafanya nini? Asi utamwambia okay, leo come to doze.
Panda
Panda tu na yeye anapanda tu.
Alafu utapiga miti juu anakuja ni mrembo. Amebeba nyash. Sweet popo stick mrembo. Si utalala tu naye hapo vizuri.
So ulilala naye?
Mimi sikulala naye because whatever is that God installed in me ni hiyo kitu yenye nakwambia inafikiria beyond.
Mtu na hizo spirits.
Unaona, inaona pesa, no, hiyo ni spirit. Lakini kwa mtu hajajua, wewe utalala naye. Then asubuhi ukiamka itakuwa imetamper na brain yako to a point whereby wewe utakuwa unafikiria ni nini. Utakuwa unafikiria, "Ah, ile ilikuwa ndoto." Unaona? Lakini in other sense ushalala naye.
Ushalala na yeye.
So atashika hata mimba yako. Unaona?
Eh?
So hii mimba yako, the pregnancy.
Shaito. What about a woman sleeping with a spiritual husband, anaweza pata mimba?
Si wengine upata hadi mimba.
Alafu unashinda ilitoka wapi?
Sasa unapata mtu amezaa, umezaa ni mtoto tu problem tu. Problem tu problem. But si ati wote wenye amezalia tuja mtoto ako na problem nini ni spiritual husband, unaona? Wengine ni venye tu ulilea.
But kuna kale tu.
Ya, kuna tu ule mwenye yenyewe hadi unaona ule mtoto anapelekwa hadi kwa pastor abadiliki, anapelekwa hadi kwa ganga abadiliki. Unaona? So wewe umezaa na nini? Na the spiritual husband or the spiritual wife.
Sikia hivyo.
Unaona? So wakati ameshika mimba yako ama umeshika mimba yake, like kuna challenges, vitu zako haziendi. Kama ni business unafungua inadunda, kama ni yani vitu zako tu haziendi. Unaona? So Yeah, kwa hapo kuangusha.
Kwa hapo tu kakuangusha.
That's why unaona tulideal na kitu kama hiyo, and thanks pia to our fans kwa sababu walitusupport na maombi. And Venye tu tulimaliza the spiritual husband, na it happened that wote, like I received lots of messages that tangu ile siku mmalize, haki ya nani siotangi hizo ndoto tena.
Kweli.
Alafu mambo yangu tu ina flow tu, ina flow tu. Sikuwa nimeunderstanding hii kitu, lakini now through wewe nimekuja ku understand.
Ku understand.
Yeah. So ndo alikuja aka understand. So unapata tu mtu mambo, Mark, mambo yangu inaenda tu, inaenda tu.
So what would you advise someone that is sleeping with someone in the spiritual realm?
Just keep on praying. Alafu unajua pia what you think huwa ina invite the spiritual husband. If unajua kwa saa zingine kutu inasumbuanga mtu. Mtu ako na kutu ingine double 10.7.
Ameona tu anaweza pita na mtu yoyote.
Unaona? So if you can control your emotions to a point whereby sometimes au kutu sexual kiakili. Because the more uko so sexual kwa akili, wewe usiku ukijificha kwa kona hivi unaangalia, nani ananiona?
Ndio the more devil anakaa.
Hakuna. Umeingia pale kwa simu, umedownload hapo maporn nini, una watch, unaona? Wengine wananyonga. So unajua you are inviting nani?
The devil.
The spiritual husband anaona, oh, huyu ako single, that is something she's lacking ama he's lacking. So that is the only way una invite. But if you can control your mind, because the mind ndio ina manifest everything. Whatever you think kwa akili saa zote ndio ina manifest whatever is going to happen. So ukiwa sexual, you are pulling the spiritual husband ambaye atakuja. So you need to, like, unaweza control akili yako to shift focus. Kama yenyewe kutu saa zingine husumbua mtu, but if you can handle hiyo situation ya kutu na ujue vile unaweza change na unaweza change focus yako ufikirie kitu ingine. Immediately umeanza kukua msexual, unafikiria kitu ingine immediately, ama unaenda unaoga, wengine sana unaoga and you pray, hiyo na yeah, inakufukuzia the spiritual husband.
Kweli.
Yeah, so hivyo ndio at least unaweza deal na situation kama hiyo.
Basi imekuwa ni challenge.
Yeah, ni noma. Like life is spiritual. Life is spiritual. So
Kwa hivyo umesema hata sahii nikienda tu kwa barabara ni mdema amenibamba tu, nisiende tu ati hey, msupa, hey, namba, hey, kesho to come.
Soul harvesters. Remember kuna soul harvesters. When I talk about soul harvesters ni wale, kuna watu wenye wana harvest souls za watu. Inaweza kuwa ni mwanaume sharubaro. Mwanaume anakaa mzuri, kila mwanamke anamtaka.
Unaona? Anytime mkuwe na ka sexual intercourse na yeye, anapullingi ile spirit yako. Unaona? Anazivuta. So anazidi kukua more stronger, lakini wewe anakuweaken. Unaona?
Kweli.
Hao ndio tunaita soul harvesters. Wanazidi kupull the spirits ndani yao, wanavutanga tu. So anazidi kukua more successful. Huku pande ingine yeye amekuweaken. Unaona? That's why unaambiwa you either stick to one partner, kwa sababu the more unalalalala nje, si ugonjwa tu, wengi wajuangi, si ugonjwa tu ati nitakuwa na HIV, nitashikwa na magonoria, sijui. No. You will be supplying part of your strength
kwa mtu mwingine.
So ukiona dem hapo, hey, dem amebamba, umelala na yeye amekuvuruta. Na the more anazidi kuvuruta more souls, anazidi kuwa more attractive na more powerful. Unaona?
I hope mna learn.
Yeah. So that's it. That's why nasema life is spiritual. Hata Mungu mwenye aliweka bolingo na hiyo hotpot anajua sababu ni gani. Unaona? Ambaye akakuja akafikiria wewe unafaa ukuwe na damu. Unaona? Everything kwa hii mwili yako hii. It is every organ in your body. It is very spiritual. Unaona? That's why unaona hii ngozi yako inaweza piliwa itengeneze vitu zingine zenye mafuta ya kujipaka. Damu yako inatengeneza lipstick. Why? Because life is spiritual. Organs zinaenda. Unaona? Kuna mtu anakula watoto, mtu anakula binadamu. Unaona?
Siku hizi hata nasikia unakula bila kujua, kidogo hivi umekatiwa nyama hapo, ai, nyama ni tamu.
Sasa nyama ni tamu na labda ilikuwa nyama ya mwizi umekula. So unaona unaanza kukua tu na kiwiziwizi.
Na damu ya
Unaona? So that is what is happening. Life is spiritual. Unaona? Si venye tu watu wanaonanga tu, "Ah, maisha tu ni hivi hivi, bora niishi nikule." You need to know a lot. Unaona?
Okay, niko na swali. This ghost hunting ime interfere with your personal life?
Yeah. Kuna stigma. Unaona? Kila mtu anaonanga tu wewe ni chizi. Wakati nimekaa pale, hey, ona huyu mtu. Unaambia wewe mtu mgani? Na mimi namuona, nyinyi hamumuoni. Lakini anaweza chapa huu kofi huyu adhanie ni mimi. Unaona? Lakini sasa so unaona hiyo like unaweza ona kitu kwa mtaa, utry kuambia watu, haya watu wanaona vitu unafanya, huyu ni chizi, huyu anakuanga chizi huyu. So unaona ina affect pia maisha yako. So ni wapi utaandikwa kazi wakati watu wanasemanga huyu anakuanga Illuminati na anakuanga mganga ana deal na mapepo?
Hakuna.
So unaona utasambaa. So nani atakuandika kazi?
Hakuna.
Hakuna. So unaona ina interfere pia na lifestyle yetu.
Kweli.
Na maisha yako, unaona. Juu sasa hakuna mtu anataka kukaa karibu na wewe. But for people who understand you, wenye wamekuwa na situation kama hiyo, kama wewe venye unasema yenyewe umeona paka ikiongea nini, unaona. So huyu hataelewa, lakini wewe utanielewa.
Nitakuelewa.
Huyu jamaa si chizi, ni wewe unaona ni chizi. Yeah.
But huyo jamaa ako best.
So hivyo ndio ina interfere na pia ni life zetu. Unaona? So hii ni kujitolea.
Manze, kana kumbuka nikiwa high school, kuna time nilikuwa chuo ingine mixed school, huko shago. Sasa hiyo shule tulikuwa tunaingia hadi kusoma hii time ya preps na madem kwa class, unaona. Sasa kuna dem mwingine alikuwa anaamuka design ingine, nakuambia kama ulikuwanga karibu na yeye itabidi uvuke hata na dirisha. Mtu tu unasikia ameanza kidogo, mnashangaa rada ni gani tena, ni vita huku, kila mtu desk nini, ilikuwanga ni ngori.
Like mimi tulikuwa na dem mwingine, alikuwa ananyeshanga siku tunakaribia exam. Na hii mnyesho yake, akinyesha alikuwa analamba na anapita mtihani. So hiyo ni nini? Dem akinyesha si ni uchafu anatoa kwa mwili. Lakini alikuwa na akinyesha anaweza ingiza mkono huko ndani kwa pads na atoe na atoke na damu hivi.
Na alama.
Mbele yenu, kwani nini anaficha?
Na
Na mtihani 100, 100, 100, hadi ananyang'anywa marks 2 nje nini ikuwe 98 asivunje record. Na asiponyesha, kuna mtihani anakaribia, asipolamba hizo mavitu zake, anaanguka.
Life is spiritual. Anajua hiyo damu it holds something yenye hataki ipite iende. So anajua uwerevu wake iko kwa hiyo damu. So akiitoa yote aitupe. Unaona, ametupa wisdom yake yote. So anajua ameshaambiwa ukitoka hii mnyesho, make sure umelamba vidole 4 afu ingine wacha ipite. Utakuwa tena umerudisha ile wisdom yako. Life is spiritual.
Kwa hivyo tunafaa tu tunaomba kila time.
Yeah. We need to pray na you need to know a lot. Most people hawajuagi whatever is happening. So hata hizi vitu naongea most of you hata nyinyi hamkuwa mnajua. So sasa ndio unaanza kuona yeah, life happens and life is spiritual. No.
Sio.
Hata wewe sasa hii nywele yako lazima iko na nguvu fulani.
Kweli.
Ndio maana iko hapo. Mtu anaona tu watu wa Madrid wanakanga sijui aje, watu wa madrugs nini, lakini you have a reason, wewe uko na reason.
Yeah.
Maybe the hair that you are having right there, it is your strength.
Yeah.
No. Because talking of reincarnation, unajua reincarnation, people come back. Maybe wewe ndio alikuwa anaitwa Jula Biblia, ni Samson ama Solomon?
Samson.
Yeah. Maybe you are Samson amerudi. Watu wanakuonanga hata ule jamaa ule jamaa. But maybe you are Samson. But ni wewe huja realize that wewe ni Samson. But maybe in your dreams ushaiota kwamba hii nywele ishafanya kitu fulani. So you are Samson amerudi. But ni venyewe pia wewe hujui. And then apart from you knowing, maybe pia wewe hujui the strength that you have. Hauja click ukajua hii nywele nikifanya hivi mashida za kila mtu zinapita naye zinaenda. Nikirudisha hivi kila mtu anapona. So the moment utajua, utajua yenyewe. Like we all have powers.
Yeah.
Inbuilt powers. But sasa unafaa ukae chini na ujue what type of power do I have.
Yeah.
So mimi nilikaa chini na nika realize I can speak to the dead.
Yeah.
Na nikikuona hivi najua future yako. Unaona? Kwa sababu most of the people nimeongea nao ambao ni mafano. Wanakuja naambia, Mark, nimepata achali mwingine. Hebu niambie kama ni mkweli ama muongo. Naambia huu ni muongo. Ah, we kuenda. Mimi nishampenda hata tunafanyaga 1 2 3. And then a month later ama 2 weeks later, 3 weeks later nakuja kuambia, I wish ningekusikia. Unaona? I wish ningekusikia. Kwa sababu that is the power, my inbuilt power yenye najua naweza ona mbele kabla wewe uone. So naweza kuambia it's either upinge ama unajua kuna doubting Thomas sasa atasema hapa niko 50-50, si ndio? But mwishowe atakuja na akutane na hiyo scenario na atasema wa yenyewe ule msee alikuwa anasema ukweli. So that is my inbuilt spiritual power.
Wow.
So pia wewe na wewe go take your time, think of your inbuilt spiritual powers.
We?
Kila mtu anakuanga nayo hii dunia, hakuna mtu ana. Yeah.
We?
Uh-huh.
Are you expecting me to continue?
Guys, itabidi tumechangamka hiyo
Yeah.
Ati aniambia,
pande.
Yeah. We all have powers.
Hizo lessons kwanza zishike. Hata kwanza ni digest hizo mambo za maspirit, mambo za kufuatwa na goro.
Yeah.
Alafu toa uoga. Unajua uoga, ona
Mimi hadi nahisi joto usikii.
umekuwa muoga, ukiogopa shetani sasa, si ndio atakumaliza?
Shauri yako
Fear is demonic. Fear is demonic. Tena shetani anapenda mtu mwoga. Yeah. Sasa hebu niambie, ukitaka kujua wewe ni hatari, uoga tu ndio inakurudisha chini.
Mtu mwenye
Saa hii ghorofa itaki kuanguka. Do you know unaweza ruka kwa stairs hadi chini na utaumia. Lakini saa hii juu scenario i happen, unaweza ruka pale, unaweza jirusha.
Sasa hiyo
Ama ushaikimbizwa na dogi kwa wall refu kajikuta ulipandanga na ukaruka, lakini kesho unarudi, hey, yani nilirukanga hapa. Unaona?
Wewe si mimi.
So hiyo iko mimi. Unaona? Why? Kitu lesson yenye unafaa learn hapo ni kumbe nikitoa uoga naweza break a lot.
Kweli.
Unaona? I can break a lot if I do away with fear.
Saa hii wewe una believe, si unataka maisha mzuri, drive ma Benz manini. Swali ni, the moment hautaogopa kuipata. Na tena ujue ukifeel kitu unaenda kuwa rich na usikie ka uoga ingine tena imekushika kai. Na sasa nikiwa na hii doo nitafanya aje? Hiyo ni uoga ya success. Yenyewe usha feel yenyewe kweli, yenyewe kukuwa na doo, yenyewe nataka security. Sijui kama ushai feel kitu kama hiyo.
Kweli.
Tena hapo ujue uoga sio uoga mbaya, ni uoga ya success. Sijui kama unanipata ama nimekupeleka from uji power to uji.
Guys,
Uji normal.
Yeah. So once utaweza kuovercome fear, hata sahii uamuke yenye sasa huwezi ogopa tena. Nakwambia kesho you can, and then when you do away with fear, mindset yako ikuwe positive. Mimi nataka Mercedes Benz. Mimi nataka kila siku ukilala unafikiria tu Mercedes. Manifestation, the magnet ya kupull what you want. What you think ni magnet. So wewe ukithink madem, madem ataka mingi tu.
Kweli.
Ukithink, wewe ukifikiria machali watakujanga tu, si wewe ndio unawaleta, because what you think ni magnetic, ina pull kitu unataka. Sijui kama unanipata. So you can imagine if unaweza sema kitu na ipuliwe juu ni magnetic. What if you think something positive, something successful kwa maisha yako, whether it's money ama nini, uthink, ufikiriange tu daily so hard, utaipull mpaka itakuja hadi kwa mguu yako, hadi utashtuka. Kama hujai encounter kitu kama hiyo, then you have a long way to go. Life is spiritual.
Yeah.
Nimewachanganya.
Bado inawaka.
Yeah. Nimewapoteza from uji to uji power.
We.
Life is magnetic.
Life, nini, what you think is magnet. Manifestation is a magnet that pulls everything that you want.
Okay, guys, I know now so far you have learned something. Mark, I would like to thank you, but before we wind up, hebu ambie mahali wanaweza kupata pale kwa your channel since you have one.
Yeah, niko na channel na channel yangu pale YouTube ni Mark Sena. Mark Sena ya MARK ka space, Sena ni ya SENA. Mark Sena.
Sena.
In fact, we have a place called Sena in, you know that place, Sena. We have Mfangano Island, a place is called Sena. Yeah.
Inaitwa Sena.
Mfangano Island next to Rusinga Island, where we have Ngodhe Island and Migingo Island.
Kuna hadi Ngodha Island. Kwani huko ndo anauza ngodha?
So guys, okay, mmesikia mahali mnaweza mpata? Ama please unaweza nisaidia with the mic kidogo?
Yeah. Yeah. Twende.
Thank you.
So Been heard.
kuna mwingine hapa. Kuna mwingine hapa. Where can we find you?
You can find me on social media, on YouTube, by subscribing at my channel, Leon Cyprian. I really appreciate, though we are still pushing and pambanaring.
Pambanaring. Okay, guys, thank you so much for tuning in. Mark, thank you so much for coming. We really appreciate. Thank you for your time. Thank you for the lessons that tumelearn as well. We really appreciate. At least kwa wenye hatuko tunakujua, we now know you much more better than before. Si ndio?
Yeah.
So now we know him much more better. So remember to subscribe kwa Mark Sena, Leon Cyprian, and then we have Dangulo Official, Dangulo Update, CEO Emma, and tukimalizia with this one, Dangulo Network.
Network.
Mahali unakuja unapata umbea, udaku. It's here. Mahali unataka ucheke, it's here. Mahali penye maturity is, it's kind of a problem. It's here. Hapa na penye yenyewe kama wewe ni mtu mature, sema, oh, Emma, oh, Leon.
Is it parental advisory ama?
Yes, so PG, PG, please. All, like, kinda all our episodes in this channel, it's PG. It's parental guidance.
Yeah.
Yeah. So thank you so much, guys, for tuning in. Thank you so much kwa kuwatch. Leave a comment, please like, Yes, tunawapenda sana sana sana, and share this video. We love you so much. Bye. See you next time.